Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watlu alaihim nabaa alladhi atainahu ayatina faansalaha minha faatbahu shaitanu fakana minal ghawin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Amma hakika sifa njema zote na ukamilifu wa shukrani zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu yetu sisi amteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama hakika Allah subhanahu wa ta'ala asema, walaqad sarafna fi hadha alqur'ana linnasi min kulli mathal wa kana al-insana akthara shay'in jadala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asema hakika katika Qur'ani ameisarifu, ameipamba kwa kila aina ya mifano, lakini mwanadamu amekithirisha kuliko kitu chochote katika kujadili. Kwa hiyo mwanadamu japokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu atampambanulia, atamwekea wazi, lakini bado ataendelea kufanya ubishani na kutaka kuvutana na kuona kwamba hili haliko sahihi, labda ni njia hii, labda tufanye hivi, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala akatoa mifano ili kutuwekea wazi na kutuonesha kila kitu kwamba hii ndio njia iliyokuwa sahihi. Lakini anasema tatizo kubwa la mwanadamu, akthara shay'in jadala, amekithirisha katika kupenda majadiliano. Wakati kitu kishabainishwa kishakuwa wazi, lakini bado yeye anataka kujadili. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatoa mifano mbalimbali. Mmoja katika mfano ni huu tunaosoma. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, watlu alaihim nabaa alladhi atainahu ayatina faansalaha minha faatbahu shaitanu fakana minal ghawin. Allah asema asomee habari na asomee habari yule ambaye sisi tulimpa ishara zetu, tulimpa mwongozo, tulimpa kitabu cha kumfahamisha juu ya kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na makusudio ya kuumbwa kwake na kuweka katika ulimwengu, na kwamba hakika kipindi hichi cha ulimwengu ni kipindi kifupi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwandalia mwanadamu maisha milele huko akhera. Lakini maisha hayo yanategemea na mwanadamu vipi atavyoishi katika mwongozo wa Allah katika ulimwengu huu wa muda mfupi. Kwa hiyo hata mwanadamu baada ya kuyafahamu hayo, baada ya kufahamishwa, Allah anaelezea kuhusu huyu, lakini fansalaha minha, yeye akazichukua akazivua ishara za Allah akaziweka pembeni, akaishi katika mwenendo anaotaka yeye na kufuata matbao. Kutokana hivyo, faatbahu shaitani, basi shetani akamwandama, fakana minal ghawin, akawa katika wale wenye kupotea. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatoa habari ya huyu ambaye yeye alifahamu, alipewa kitabu, alijua ukweli na haki, akaifahamu batil, akaijua, lakini baada ya hapo yeye akaamua kuiachana na haki. Kwa hiyo kutokana na hivyo akaungana na shetani, na kutokana na kwamba kuungana na shetani akawa katika wale ambao waliopotea. Allah akasema, lau sio hivyo, lau shina la rafanahu biha, makusudio sisi ilikuwa ni kumtukuza. Lau asingekwenda kinyume, angekamatana na hizo ishara, asingezivulia akazitupilia mbali, basi sisi ilikuwa tunataka tumtukuze. Walakinahu, lakini tatizo lake, akhlada ila al-ardhi, yeye aliyokumbatia ulimwengu, alipenda zaidi dunia. Hichi kituo kwa muda mfupi, yeye ndo alishikamana nacho. Wataba hawahu, na akafata matamanio yake. Kwa tatizo kubwa huyu kuacha lililokuwa sahihi, kuacha haki na kuelekea batil, kwa sababu yeye alipenda ulimwengu, alipenda dunia. Kwa kuipenda dunia na akafata matamanio yake, basi akawa minal khawin, katika aliyopotea. Kwa Allah asema famathaluhum kamathalil kalbi, mfano wake huyu ni kama mfano wa mbwa. Kwa nini? In tahmilu alaiha yalhathu, ukimkurupusha basi atatoa ulimi nje, au tahmilu alaihi yalhathu, au kimwacha tu atulie, basi stili kwamba bado ataendelea kutoa ulimi nje, kutokana na kwamba kaijua haki na kaiacha haki kwa maksudi na akafata batili kwa maksudi, basi huyu hakuna cha kumwambia. Anafahamu kwamba linalofanya ni baya, lakini bado analifanya. Kwa huyu hata ukimkurupusha ukaenda ukahangaika naye bado atabaki na vile, ukimwacha Bado atabaki hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ikafuata matamanio yake. Kwa hiyo Allah asema dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina, huwa ni mfano wa wale watu ambao wameziacha ishara zetu. Baada ya kupewa ishara zetu ni mfano huu. Anasema tunaongelea hawa hapa, tumeongelea mtu mahsusi. Huu ni mfano wa yoyote yule ambaye baada ya kuzifahamu ishara zetu yeye akaziacha, basi anasema faksasul qasasa, basi wasome kisa la'allahum yatafakkarun, ili nao wapate kutafakari. Wasomee kisa, wasomee kisa ili wao wapate kutafakari. Maanake nini? Kila mmoja afanye fikra katika hawa kaumi anaoelezwa hapa, watu wanaelezewa hapa. Je, mimi na wewe hatumo? Kwa tutafakari kwa kina kwamba huyu anaelezewa hapa, mimi na wewe hatumo. Je, sisi na wewe hatujui haki na batil? Je, hatujui Allah anataka nini? Hatujui Allah akaharamisha nini? Je, yale Allah aliyokataza sisi tunayaacha? Yale Allah subhanahu wa ta'ala aliamrisha tunafanya? Maka Allah asema saa mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina, huo ni mfano mwovu wale ambao wanaokadhibisha ishara zetu. Wa anfusahum kanu yadhlimun, tena sio sisi ambao tunawapa ishara, bali wao wenyewe nafsi zao wamekuwa wenye kuzidhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia sisi huu ni mfano mwovu. Kwa hiyo tukae tutafakari, kwa nini hili jambo Allah anaelezea kuhusu watu hawa si kama ni watu ambao tunapenda kunasibiana nao kwamba tushabihiane nao ama tufanane nao. La, hawa ni watu Allah anasema ni mfano mwovu mno kwa mtu, kwa wale ambao wamekadhibisha ishara zetu. Wa anfusahum kanu yadhlimun. Kutokana na hivyo basi nafsi zao ndio walizokuwa wamedhulumu. Kwa hapa ndo tulipofikia mara mwisho katika kuteremka na hichi kisa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema, man yahdi Allahu fahuwa almuhtadi, yule mwenye kuongolewa na Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza, yule Allah subhanahu wa ta'ala akamuhidi, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala akamweka katika njia iliyokuwa sawa, basi huo ndio kaongoka. Mwenye kuongolewa na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndio aliongoka. Nini maana yake? Allah subhanahu wa ta'ala asema sisi tutavyoona kwamba jambo lolote, tukaona katika jambo la mwongozo wa Allah kuna jambo lolote lingine labda lina manufaa zaidi, labda ni nzuri zaidi, lenye kuvutia zaidi, lenye kuonekana kwamba hili lina manufaa zaidi, basi tufahamu hakuna lile lenye manufaa kama lile Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuongoza nalo. Tukiona kama mila zetu za Kiislamu kwamba sasa hivi zimepitwa na wakati, labda tufuate mila hizi ambazo zinatokana na jamii za kimagharibi, labda za Juju au Majuju, hizi mila kwamba sisi tukaona kwamba hizi ndo nzuri, hizi ndo hasa, hizi ndo za kufata, basi fahamu man yahdi Allah fal muhtadi, hakuna mwongozo kama mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna lilokuwa bora kama mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alisema Allah ndo tabaki kuwa bora, kwa sababu Allah ndo katumba na yeye ulimwengu wote ni wake, na yeye ni mwenye ali, yeye ndo aliman hakim, yeye ndo mwenye ilmu na yeye ndo mwenye hikma. Kwa hiyo kila alichotuambia sisi ndo kile kile chenye manufaa na sisi, na kile chochote kinachokuja nje ya kile pale, basi fahamu kwamba hapa unachokifanya ni kuitia nafsi yako kwenye dhulma tu. Kwa hiyo man yahdi Allahu fahuwa almuhtadi, mwenye kufata mwongozo sio mwenye kumuongoza Allah, na Allah yeye anataka kumuongoza kila mmoja. Allah anataka kumuongoza kila mmoja. Sema basi mimi nangoja kwamba Allah aniongoze. La, man yahdi Allahu, kwanza mimi na wewe tuelekee kwenye mwongozo, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatuongoza. Yule mwenye kuongoka na Allah basi huyu ndio kaongoka. Maana yule mwenye kufuata mwongozo, hizi ishara za Allah alizopewa akashikama nazo, akanazifuata, akashikama nazo, haki akafuata haki na batili akayaacha batili, basi huyu Allah anasema huyu man yahdi Allah, basi huyu alio Mungu Allah ndo kaongoka. Hamna njia nyingine ya uongofu isipokuwa ile Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ikawa ndio njia hii kutwa mara 17 kwa siku kwa uchache unakwenda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Hakuna dua inaomba sana kama hii. Kwa nini? Kwa sababu tunafahamu hakuna uongofu isipokuwa uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna pa kukimbilia isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na njia nyingine yote nje na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hiyo ni njia ya upotovu. Kwa hiyo tufahamuni kwamba man yahdi Allahu fahuwa almuhtadi, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atakayemwongoa basi hakika huyo ndo kapata uongofu wa kweli. Na uongofu mwingine wote sisi tutapona njia nyingine yote isipokuwa njia Allah subhanahu wa ta'ala, basi huo si uongofu bali huo ni upotofu. Kwa kila mmoja akae asome kitabu cha Allah, aelekee katika Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema, Yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha tuyafanye tuyakamate, na yale Allah subhanahu wa ta'ala anasema sisi tuyache, basi tuwekane mbali. Kikubwa ni kumwelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Rabbi, tujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tukulie pamoja na cha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.